Maiki tu bana. Dakika kama 10 hivi ilipitiwa live nzima na mimi wakaipiga ile permanent ban. Lakini mimi naona hizi ni dalili ya ushindi. Kwa sababu hatutukani wala hatusemi jambo baya. Yote ni dalili ya ushindi. Kwa sababu gani? Wenyewe wameanza kuwatisha wananchi kwamba mkitoka tunawaua, mkitoka tuna. Mbona hawawaambii tatizo ni nini? Kwa nini hawasemi hawa watu wanataka kuandamana kwa sababu gani? Afande Sele juzi kawaeleza, wameenda kumkamata, wamemtingisha yule Afande Sele. Wasikilizeni wananchi wanachotaka, sio kutumia mabavu. Tayari amepigiwa simu za kwa, nimemwona jana anajitetea tetea. Nimemwona anajitetea tetea jana Afande Sele. Hawa watu tusiwaache. Hawa watu sio kwamba eti hawajui tunachokitaka. Wanakijua, ila wanaogopa wasifilisiwe. Hawa ni matajiri, yani mpaka hela zinadondoka. Tusikubali. Kesho kama tunaamua, tuamueni wengi, tutoke wengi. Ila kule mchana nimesema hivi, tutokeni wengi, tukitoka na mabango yetu ya vitambaa, msichukue mabango ya mbao. Msibebe. Msibebe mabango ya mbao kwa sababu yanaharibu balance. Ukimbiaji unakuwa sio mzuri. Chukueni vile vitambaa vya mwamvuli vinavyouzwa kwa mahara mle, vile vya kutengenezea mabaibui. Chukua vyeupe, andika, andika, andika unachokitaka pale kwenye lile bango. Nataka maiti zetu tukazike. Tunahitaji katiba ya Warioba. Andikeni, tunahitaji katiba ya Warioba. Hatutaki watu kutekwa. Tanzania kimekuwa kisiwa cha mauaji. Bebeni, andikeni. Hayo lazima. Wenyewe waliopo hapa watu wa CCM wanajua nini tunachokipambania, wanajua nini tunachokitaka. Ni ile wanatumia nguvu kwa sababu ya upumbavu wa Watanzania. Wamewaona Watanzania kwa sababu ni majinga, ni mapumbavu, matondogoso, yanapenda 5,000 5,000. Mtanzania anataka 5,000 tu liende ndani likalewe. Ndio maana wanapenda kuyafungulia live za ngono, kwa sababu wanaona nini? Yakiangalia ngono yatalala ndani, hayataenda kubuguzi serikali. Sisi hatutaki upumbavu huo, tumeshashtuka. Kesho watu mtoke wote. Na tumekubaliana hivi, msimpige mtu. Tokeni wengi, kaeni barabarani. Polisi yoyote atakapoanza kukupiga wewe raia, polisi yoyote atakapoanza kukupiga wewe raia bila sababu, jibu utakavyojisikia, jibu utakavyojisikia. Kama ni kuchoma kisima cha mafuta, kichome, kwa sababu jibu utakavyojisikia. Lakini asipomgusa raia yoyote, polisi wakienda kama katiba inavyosema, polisi mkifanya kama katiba inavyosema, walindeni raia na mali zao, kwa sababu wanatoka nje kwa mujibu wa katiba. Hawatoki nje kwa kulazimishwa, wanatoka kwa mujibu wa katiba, kwa sababu dunia imeandika juzi, vyombo vya habari vyote vya Ulaya juzi vimeandika, vijana wa Kitanzania wanataka kuandamana kwa sababu, tena wameandika hivi, wanapinga matokeo ya rais ya asilimia 98. Magazeti yote ya Ulaya wanapinga matokeo ya rais ya asilimia 98, haijawahi kutokea. Ndio wanavyotaka. Alafu wanasema hawataki watu watekwe, imeandikwa. Tafuteni magazeti ya juu. Kwa hiyo hii kitu imeshaenea dunia nzima kwamba vijana wanatoka tarehe 7 kwa sababu wanataka kupinga matokeo ya rais. Haya yalikuwa sio matokeo halali. Hakuna ushindi wa asilimia 98. Magazeti ya Ulaya yameandika. Wanapinga watu kutekwa kwa sababu dadake Polepole kaieleza dunia na nyie mliona. Mke wa Lissu ameieleza dunia na nyie mmeona. Kwa hiyo mnatoka kwenda kuandamana huku dunia inajua. Mnatoka kuandamana huku dunia inajua. Hakuna balozi yoyote wa hapo nchini ambaye hajui. Ni nyie wenyewe wa Tanzania mtakapotengeneza uoga. Kwa Tanzania mtakapotengeneza uoga kesho, kesho tutakuwa tumeumia. Dunia nzima inajua. Tunahitaji watu waliotekwa warudishwe. Tunahitaji alafu hatuhitaji Matokeo ya rais kwa sababu hayaendani na ile spidi wanaotuambia wenyewe. Hakuna ushindi wa asilimia. Magazeti ndio yaliyoandika yote ya Ulaya juzi. Kwa hiyo kesho tunatoka kwa mujibu wa katiba. Katiba inasema tupeleke taarifa. Taarifa imeshapelekwa na watu wamesikia. Mabalozi wa Ulaya wote wameshatoa taarifa. Taarifa inajulikana. Tokeni, ila msimpige askari yoyote, msimguse askari yoyote, msifanye fujo. Lakini askari yoyote atakayempiga rungu raia, wewe raia jibu, jibu, usikae ukatulia. Ile nchi ni yetu sote, mjibu. Watakapo wapigeni ndio mtachoma. Ndio dunia ilivyo. Hata Nepal hawakuanza kupiga tu, walikaa na mabango. Polisi wale wanaopigiwa simu na mawaziri waliolala ndani, mbona watu wanakuwa wengi, yapige. Ndipo walipoanza kuchoma. Hata Morocco walianza kuchoma benki
Naomba tutaputapo, naomba tutaputapo, wanaturipoti, naomba tutaputapo.
baada ya kupigwa. Lakini tukitoka Watanzania wote, tutoke nje wote. Wewe mzee, kesho tokeni nje wote, tokeni nje wote, tuje tutengeneze Tanzania mpya, tutengeneze Tanzania yenye mahakama huru, tutengeneze Tanzania tunayoweza kuchagua viongozi wetu. Tusiwekewe wakina Makonda, tusiwekewe wakina Baba Levo, tusiwekewe wakina Babu Tale. Tuchagueni watu wanaoweza kuiendesha nchi. Nchi ina miaka 65 lakini bado tunashindana na vinchi vya kijinga, vitogo si vinani. Tusikubali. Kesho tutokeni wote wote, usiogope chochote. Kesho hamna mtu atakayepigwa. Wale polisi na wanajeshi wamewekwa kuwatisha nyie, hawajawekwa kwa ajili ya kuja kuwapiga. Tokeni, tokeni, msiache kutoka. Kesho vyombo vyote vya dunia vimekuja kuweka satellite, wamekuja kuweka satellite. Human Rights wameweka satellite, wameshaseti, wanataka wamuone askari anayepiga, kwa sababu serikali imekimbia. Serikali imeukimbia msala, wote wameenda Ufaransa. Wanataka kumsakizia mtu mzigo. Kwa hiyo polisi yoyote atakayeongea ushiti, polisi yoyote atakayeonyesha ishara ya kupiga bila mwananchi kuanza, mrekodini, mrekodini, atakuja kunyakuliwa kwenye unyakuo wa Maduro. Huo upo, upo. Na msije mkamsikiliza mtu yoyote anayewaambia kwamba Tanzania iko huru, haiwezi kaingiliwa na mtu yoyote. Asikudanganye, asikudanganye. Tungekuwa tuingiliwi, tungekuwa tukopi. Tunadaiwa trilioni 114. Tuko huru sisi, tuko huru, tuko huru hivi. Tungekuwa huru, tungekuwa huru, tungekuwa kama rais wa Namibia. Tungekuwa huru, tungekuwa kama rais wa Namibia. Hana madeni, ana uwezo wa kutukana anavyotaka. Leo Tanzania haiwezi kumtukana mtu yoyote wa Ulaya kwa sababu inadaiwa trilioni 114. Alafu uje uniambie tuko huru, eti tusiingiliwe? Lipeni deni, lipeni hilo deni. Msikubali wa Tanzania. Mtanzania yoyote atakayepokea 5,000 kwa ajili asiende kuandamana, tayari umechangia kuirudisha nchi nyuma. Hawa wanaogawa hela, mkitaka kujiuliza mfano mtu, ujiulizeni mfano mdogo tu. Kuna haja gani ya kublock hizi akaunti? Kuna haja gani ya kutupiga permanent ban? Tuliza, tuliza tu akili hapo. Wewe tuliza tu akili hapo. Alafu ndio utajua nini tunachofanya. Hapa mimi nimeongea uchochezi. Nimeongea uchochezi. Nasema hivi, Tanzania wanaoiongoza ni wezi. Ni wezi. Kwa hiyo tunataka tuandamane ili tutoe huo wizi. China watu wananyongwa, China wananyonga, sisi tunawacheka. Nyie mliopo hapa, kwa nini mna block account? Kama mimi naongea ujinga, nikuulize wewe unao block account. Nyie wa Tanzania, hamjaiba zile hela za TANESCO? Hamjaiba zile hela za shirika la ndege? Au niataje hayo mahesabu? Wewe uliopo hapo unakuja kublock account. Usiblock account. Shirika la ndege mmeiba bilioni 748. Lazima mzilipe hizo pesa.
Hamwezi kuwaibia Watanzania pesa zote.